Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ya kutokana na taarifa ambazo bila Hasbillion nimeweza kuzipata siku ya leo asubuhi mapema sana ni kwamba Elizabeth Michael aliweza kuachiliwa kutoka katika kifungo ambacho alikuwa anakitumikia katika moja kati ya magereza yaliyopo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Nimejaribu kuangalia vyanzo tofauti tofauti vya habari ambavyo pia vimeweza kunithibitishia hii taarifa ya kuwa ni ukweli Elizabeth Michael ameweza kutoka nje. Moja kati ya vyanzo vya habari ambavyo Hasbillion imeweza kuvipitia, nitasoma kama walivyoweza kuandika kabla ya kukupa uchambuzi halisi wa nini ambacho kilijiri kuhusiana na Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu. Breaking news. Taarifa zinazotufikia hivi punde ni kwamba kuna fununu ya kuwa mwigizaji maarufu nchini Tanzania Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu ameachiwa huru na inaripotiwa tayari ametoka gerezani. Chanzo chetu cha habari hakijaeleza kama ametoka kwa msamaha wa aliyekuwa mheshimiwa wa rais ama rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli ambao ulitoka mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 4, au ni kukata rufaa ambapo umemsababishia yeye aweze kushinda na yuko nje kutumikia kifungo cha nje kwa mjibu wa sheria. Kama umefurahi kuhusiana na kuachiliwa kwa Elizabeth Michael, unaweza kukomenti nasi hapo chini. Na chanzo kingine cha habari kilichoweza kutoa hiyo taarifa kilisema ya kuwa mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu amebadilishiwa adhabu na sasa anatumikia kifungo cha nje kwa amri ya Mahakama Kuu Tanzania na magereza yathibitisha. Na kutokana na kile ambacho Billy Harris Billion nijaribu kuangalia kuhusiana na hiki kifungo ambacho Elizabeth Michael alikuwa amekipata, ilikuwa iko hivi. Elizabeth Michael aliweza kufungwa kutokana na sababu ambazo zilisemekana ya kuwa alikuwa ametiwa hatiani kutokana na kosa la kuua pasipo kukusudia, na ilikuwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 11 2017 ambapo Mahakama Kuu ya hapa kwetu Tanzania iliweza kutoa amri ya kuwa Elizabeth Michael inabidi ahukumiwe au afungwe gerezani, na kwa mjibu wa kile ambacho aliweza kukiongea, alipaswa kufungwa na kukaa gerezani kwa muda ambao ulikuwa ni wa miaka 2 na sio kama ilivyokuwa leo. Nikajaribu kuangalia mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 11 2017 mpaka kufikia leo tarehe 14 ya mwezi wa 5 2018, Elizabeth Michael ameweza kukaa gerezani kwa kipindi cha muda wa miezi 6 mpaka kufikia siku hii ya leo Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa 5 2018. Kifungo ambacho atatakiwa kukitumikia Elizabeth Michael kama nilivyokuambia kitakuwa ni kifungo ambacho kitakuwa ni cha nje, ambapo atakuwa anatakiwa kuwa na ripoti mara kwa mara katika sehemu au mahakama, kama sio kituo cha polisi ambacho atakuwa ameelekezwa na kupatiwa maagizo ya kuwa inabidi awe anafika mahali hapo. Lakini pia taarifa maalum ama za uhakika ambazo zimeweza kunifikia HB Hasbillion zilikuwa ni zile ambazo ziliweza kutolewa muda wa saa 2 mpaka saa 9 asubuhi hii ya leo, saa 2 mpaka saa 3 asubuhi hii ya leo, baada ya moja kati ya wakurugenzi ama wakuu wa gereza ambapo Elizabeth Michael alikuwa yupo kuweza kuongea na moja ya vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania. Of course ilikuwa ni Mtanzania Digital. Kama umeweza kuipata hii habari na unafurahi sana kutokana na kile ambacho umeweza kusoma kuhusiana na case, ama una doubt na kile ambacho kimetokea, fanya kuongea nami HB Hasbillion na nitakuwa mtu wa kwanza kukijibu na kukiweka sehemu husika kwa pale ambapo itawezekana. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, cha kufanya bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami Billy Harris Billion kila inapoitwa leo. Asante. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea hapa Mwendokasi Online TV, cha kufanya bonyeza alama kikengele ambacho kimeandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama kikengele ambacho ni notification itakayojitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Hasbillion. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea hapa kwetu, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nasi kila inapoitwa leo. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.